Leo Septemba 7, 2018, askari mgambo wawili na afisa mtendaji wa kata ya Bunju wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na kosa la kumsababishia majeraha kwa kutumia rungu mkazi wa Bunju, Dar es Salaam, Robinson Olotho. Washtakiwa hao ni Kelvin Sawala mwenye umri wa miaka 25 na Goodluck Tarimo mwenye umri wa miaka 30 ambao wote ni askari mgambo na Ibrahim Mabewa mwenye umri wa miaka 39 ambaye yeye ni afisa mtendaji wa kata ya Bunju. Akiwasomea hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi Mahira Kasonde, wakili wa serikali Mwanaamina Kombakono amedai washtakiwa wanakabiliwa na kosa moja la kusababisha majeraha. Inadaiwa washtakiwa wametenda kosa hilo Agosti 30, 2018 maeneo ya Bunju ambapo walimpiga Robinson kwa kutumia rungu sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha. Baada ya kusomewa kosa hilo, washtakiwa walikana kosa ambapo upande wa mashtaka umeeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa serikali Nasoro Katuga amesema licha ya kesi hiyo kudhaminika, lakini wanaiomba mahakama isubirishe dhamana ya washtakiwa hao kwa sababu kuu mbili. Akitaja sababu hizo, amedai kuwa kuna swala la kiusalama ambapo washtakiwa walionekana kwenye video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, hivyo kama watapatiwa dhamana usalama wao utakuwa shakani kwa sababu wananchi na ndugu wa majeruhi watakuwa na hasira. Pia sababu nyingine ni kwamba majeruhi bado yuko hospitali na hali yake ya kiafya sio nzuri. Hata hivyo, hakimu alipouliza washtakiwa hao kuhusu hoja hizo, alidai kuwa swala la usalama wao liko vizuri, hivyo wanaiomba mahakama iwapatie dhamana. Pia kuhusu hali ya afya ya mjeruhiwa, walionana naye jana na anaendelea vizuri wala hayupo hospitalini. Katika uamuzi wake, hakimu Kasonde amesema mahakama hiyo imekubaliana na hoja za upande wa mashtaka kuhusu swala la usalama la washtakiwa hao, hivyo mahakama inawanyima dhamana hadi hapo itakapojiridhisha kuhusu usalama wao, ambapo hakimu Kasonde ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 20, 2018. Kwa stori kali kama hizi, kaa karibu na mitandao yetu kwenye website kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.